Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Wafugaji wa kuku kutoka mikoa ya Tanga, Lindi, Mtwara na Kilimanjaro wanufaika na semina iliyoandaliwa na kampuni ya AKM Glitters iliyofanyika huko mkoani Tanga katika ofisi ya Tanga Jiji mnamo tarehe 16 mpaka 17 ya mwezi Novemba 2022. Wafugaji hao walifundishwa masomo mengi pamoja na somo la kudhibiti hasira na jinsi hasira inavyoweza kuathiri biashara. Wasikie wakichangia katika somo hilo.
Letu tunatokea Lindi, halmashauri ya Mtama. Swala zima ambalo tulikuwa tuna discuss linahusu hasira. Kwa hiyo tunajua kuwa hasira ni tabia binafsi ambayo kila mtu anakuwa nayo, isipokuwa inatokea tu pale vitu mbalimbali vinapotokea ndio vinakusababishia wewe kuwa na hasira. Kwenye kundi letu vitu ambavyo tumeviona sisi, mtu ambaye anaweza akawa na hasira, kwanza tuliona kuwa mtu anaweza akakusema vibaya. Labda upo kwenye biashara afu mtu anakuja anakuongelea vibaya kwenye biashara yako. Kwa hiyo pale mwingine anashindwa kujicontrol, mwisho wa siku unakuwa na hasira. Kwa hiyo mnaanza kujibishana vibaya au wewe kumjibu vibaya mteja wako. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni kwa mtu yeyote yule ambaye kwa muda ule uko naye pamoja. Tunaweza tukatolea mfano hapa. Labda AKM umetoa oda ya vifaranga. Ile oda inaweza ikawa labda imechelewa au ikawa hujapata sahihi. Kwa mfano, Jumanne unapokea kuku, lakini labda chakula kimetangulia afu umeletewa mfuko mmoja na kuku wako wako 400. Hapo hasira haipandi? Inapanda, umeona eh? Kwa hiyo kama ukishindwa kuicontrol inakuwa shida kwenye ile biashara. Ndio inasababishia watu wengi kutofanikiwa, kwa sababu tunaona kwamba hasira hazijengi bali hasira zinabomoa.
Hasira ni ile hali ya kutokufurahishwa na jambo fulani ambalo limetokea tofauti na yale malengo yako. Na hasira yoyote ina sababu. Tukasema sisi sababu zinazosababisha hasira, ya kwanza ni kujiona bora kuliko mwenzako. Kile kitendo kinakusababisha wewe upate wivu, uwe na chuki, kwa hiyo unapata hasira. Sababu ya pili inayosababisha hasira ni kutokuwa mkweli. Ukiwa unapenda kuongea maneno ya uongo uongo, unaweza ukamsababisha mtu mwingine hasira kwa sababu utakuwa hauna ukweli. Sababu ya tatu tumeandika wivu usiokuwa na maendeleo. Kuwa na wivu na mwenzako unaweza ukasababisha hasira. Cha nne tumeandika kutokuwajibika. Usipofanya shughuli zako kwa kuwajibika vizuri, unaweza ukamsababisha mtu mwingine hasira kama mwajiri wako. Cha tano tumeandika tabia za kurithi. Watu wengine wanakuwa tu na mahasira yao, yani yeye ndo alivyo tu, ana hasira zake, inaweza ikawa amerithi au ana matatizo ya kisaikolojia. Cha sita ni kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Hizo ndo sababu ambazo sisi tumeona zinasababisha hasira. Alafu tukaja namna ya kuzuia hizo hasira sasa. Ya kwanza tukasema tuwe na upendo na tuwe na usawa. Ukimpenda mwenzako kama unavyojipenda wewe, tutapunguza hasira au kuondoa hasira. Namna ya pili tumeambiana ni kuwa mwepesi wa kusamehe. Kama mtu amekukosea, uwe unasamehe na kumuelewa na kumueleza pale alipokosea. Cha tatu, kutoa taarifa sahihi. Tuwe tunatoa taarifa sahihi ili tusiwakwaze wenzetu, tupunguze hasira. Na cha mwisho tumesema tuwajibike. Asanteni.
Vitu vinavyosababisha hasira ni pamoja na mtu unaweza ukasemwa vibaya afu ukajisikia hasira ikapanda. Lakini pia maneno ya kejeli. Kitu kingine ambacho kinasababisha hasira ni kulazimishwa kitu ambacho hujakipenda ukalazimishwa kukifanya. Saa ingine huwa inapelekea mtu anakuwa na hasira. Lakini pia vitisho, mtu mfano vendors, mtu anaweza akaja kwako akasema anaringa, ana kuku wengi, tawatilia sumu wote, wewe subiri. Kwa hiyo kile kitu kinakutia hasira saa nyingine. Kitu kingine ambacho kinapelekea hasira ni vitisho. Unaweza ukapata vitisho labda kutoka kwa majirani au watu wengine.
Pia vitisho hivyo vinasababisha hasira. Lakini pia kukataliwa. Kukataliwa, unaweza ukaomba, mfano unaweza ukaomba kwa kuta labda watu wako kwenye kikao au kuna mkutano mahali, ukaomba kutambulisha biashara yako, afu ghafla watu kukataa, wakamwambia huyo hapana bwana, si nini hivyo. Kwa hiyo pia inasababisha, inachochea hasira. Unaweza ukakuta pia umechafukwa, yani hasira inakupanda. Njia za tulizojadili za kuepuka hasira, kwanza kujitambua na kujiamini kwa kile unachokifanya. Kingine, kuwa na ushawishi mkubwa katika biashara yako, yani uwe na lugha ya ushawishi. Alafu kingine, kufahamu vizuri biashara yako. Means itakuwa hapo kwenye kujitambua pia. Ukishajitambua unafanya nini, na lingine kulikubali na kukabiliana na tatizo. Kilikubali kwamba hili tatizo okay limenipata na nikikabiliana nalo, nafikiri hasira inaondoka. Ndivyo tulivyojadili group namba 3. Asante.
Hasira inaweza ikatokea kwa kuletwa au kwa kuitengeneza. Wewe mwenyewe unaweza kutengeneza hasira au ukakasirishwa. Tuna visababishi vya hasira ambavyo tumevidiscuss sisi kwenye kazi, hasa kwenye biashara. Cha kwanza ni dharau katika kazi. Akija akikufanyia dharau kwenye kazi, jamani, emotional utapata hasira, si ndio? Alafu kutokufikia malengo. Kwa mfano, ulikuza kuku vizuri, ukawa umepiga, umeestimate cost zako zote, ukategemea nikiuza kwa hii cost nitajilipa. Mtu anakuja anapanga bei yeye, hautafikia lengo, ile inakukwaza, si ndio? Inasababisha pia mtu kwenye kazi upate hasira. Nyingine uongo, ahadi za uongo. Mtu anakwambia niekewe labda kuku itachukua siku fulani, unamwamini, anajiaminisha, afu atokei. Hata wewe ukimdanganya mtu pia si atakasirika? Yes. Kingine ni migogoro ya kifamilia. Changanya migogoro ya kifamilia na biashara. Unatoka nyumbani umetibuliwa na mke na mume, kuja kwenye kazi mteja anakuuliza afu anakuchanganya, hasira mule, si ndio? Na ubinafsi. Binafsi hii ndio inaleta ile hasira ya kuzaa yenyewe. Unakuta mtu una chuki yako ndani. Kwa ile ni hasira ya kujitengenezea, milimbikizi ya chuki. Alafu kuna athari au hasara za hasira. Ya kubwa kabisa, the main one, ni kupoteza wateja. Ukishakuwa na hasira kisirani, nani atakuja kwako kukununuza? Kwa sababu mteja anakukwaza, lakini kesho atakununuza. Ukiwa na hasira ukamjibu, hatarudi, si ndio? Mbili, hautakubalika kwenye jamii. Yaani ile utakuwa na ile kudraw attention ya watu kwamba watasikiliza unafanya nini, unataka kufanya nini kwenye jamii. Ile inakusababisha unakuwa una mtengano na mpasuko na watu. Alafu ukishakuwa una hasira ukakosa kukubalika katika jamii, utayumba kibiashara. Ukishayumba kibiashara, kuna point nyingine inakuja kukata tamaa. Utakatishwa tamaa, utajikuta unarudi nyuma badala ya kufanya nini? Kusonga mbele. Haya, tuna nini kifanyike ili tuzuie hasira? Kwanza kabisa kupenda kazi, kuwa na upendo. In general upendo. Ukiwa na upendo, wewe mwenyewe kwanza hutajilimbikizia chuki, kwa sababu upendo wa kweli kwanza unaanza na mtu mwenyewe. Alafu then upende kazi unaoifanya, si ndio? Ukishapenda kile unachokifanya, huwezi kutumia hasira kukifanya. Second, kuwa na uvumilivu na kero mbalimbali. Wateja wana makwazo, kila mteja ana tabia yake, ana mapokeo yake, anavyokufanya. Kwa hiyo ukishakuwa na uvumilivu wa kero baadhi za wateja, unaweza kuzuia hasira. Nyingine, kutambua aina ya wateja ulionao. Kuna wateja ambao hawaridhiki, kuna wateja ambao ni wa kulalamika tu. Yaani kila mteja ana tabia yake. Nafikiri na nyinyi mmefanya biashara mnaona mapokeo ya wateja. Kwa kila mteja ana mapokeo yake. Kwa hiyo unatakiwa uwasome wateja unaowahudumia. Ukishawasoma wale wateja, huwezi kuwakasirikia. Kingine, kutenganisha mambo ya kifamilia na biashara. Tujitahidi kutenganisha family issues au social issues na biashara zetu. Ukitoka nyumbani una hasira za mtoto, una hasira za mume, una hasira za mke, usizilete kazini. Jitahidi mambo ya nyumbani yabaki nyumbani, ya kazini yawe kazini. Alafu kufikiri kabla ya kuamua. Kazi yoyote ina makwazo, kazi yoyote ile ina changamoto. Mtu akija akikuvaa, kabla huja reply, ukaseto, ukatulia, ukafikiria huyu mtu nimjibu kwa namna gani. Kwanza ukimjibu bila kufikiria nimjibu nini, binafsi utamjibu kitu ambacho akikurudishia binafsi utapata hasira. Kwa hiyo cha kwanza kabisa cha kufanya wewe usipate hasira, settle before una react. Tulia kwanza, fikiria nimjibu nini huyu mtu, fikiria nimpokeeje huyu mtu. Ukishafikiria, hiyo inakuondolea wewe mwenyewe kuchukia, maana hata kama ulimjibu ukiwa hujachukia, yeye atakachokujibu utakasirika, si ndio? Alafu pia yes, ndio hii, tutumie busara nyingi wakati wa kuongea.
Na wateja wetu, maana sana sana hapa hasira inaongelewa kwenye biashara zetu. Tumie busara nyingi kwenye kuongea na wateja wetu. Tathmini kubwa tulionao mtu binafsi kwenye kundi letu, tathmini tuliofanya ni kwamba kazi haitaki hasira. Hatutaki kuwa na hasira kwenye biashara. Kazi haiendi na hasira. Kazi yoyote haitaki hasira. Asanteni.
Hasira ni hali ya mtu kughadhibika hata kuchukia kwa sababu ya kupata kitu ambacho yeye hakipendi au kitu kibaya ambacho kakipata bila kutarajia, lazima atapatwa na hasira. Na hasira, aliye hasira humpa maumivu aliyekasirika. Tukasema jinsi ya kuepuka hasira, ya kwanza ni kufikiri kabla ya kutenda. Endapo mtu anakufanyia kitu pasipo na kumjibu, unatakiwa ukae ufikirie, huyu nikimpa jibu fulani atajisikiaje na jibu atakalonipa yeye ni jibu gani, kwa hiyo nitajisikia vibaya. Kwa hivyo kabla hujamjibu mtu atakuwa ufikirie jibu la kumwambia. Cha pili ni maongezi yenye furaha na amani. Cha tatu ni kuepuka kukaa karibu na mtu au kitu ambacho kinakupa hasira. Kwa hiyo ushajua kabisa kama nikikaa na Joel ananipa hasira, kwa hiyo ili kuepuka hutaki kukaa naye karibu ili asije akakukwaza. Cha tano ni kuepuka mabishano yasiyo na msingi. Na chengine ni kuwa na hali ya kupotezea kitu. Tusipende kuweka vitu moyoni. Kwa hiyo unakuta mtu kakwambia kitu unaondoka pale, lakini kile kitu unacho moyoni, yaani yule mimi kaniambia hivi, yule mimi nitamtafuta. Kwa hiyo kile pia sio kizuri, kinakufanya uwe na hasira. Na jinsi ya kutoa hasira endapo umeshakasirishwa, ya kwanza ni kupenda kama ni mpenzi wa mziki basi unaweka mziki ambao unaupenda, kama ni gospel, bongo flava nini unasikiliza, inasaidia pia kupunguza hasira. Chengine ni kufanya mazoezi ya kurelax, hasa ukiwa na hasira. Mwingine akiwa na hasira akiwa anakimbia kimbia nini, hasira zinatoka. Mwingine akinywa maji, na mwingine kuomba ushauri kwa mtu unayemwamini. Mtu mwingine akiwa na hasira anakuwa hawezi kujizuia hasira zake, mpaka mtafute mtu, kama ni mama, kama ni kaka, kama dada, amuelezee, bwana, kuna mtu fulani kaniambia hichi na hichi na hichi, kwa hiyo nifenyeje? Kwa hiyo unakuta mtu anamwambia bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndo hasira zinaondoka. Kwa hiyo muda mwingine kuomba ushauri pia ni kitu kizuri. Ukiwa na hasira, mtafute mtu ambaye unamwamini, umuelezee, anaweza kusaidia kupunguza hasira. Na pia kupenda kukaa sehemu tulivu ama kulala. Mtu mwingine akiwa na hasira akilala mpaka akiamka anakuwa tayari hasira zimeondoka. Mwingine anapenda akiwa na hasira labda aende garden tu akae, angalie mandhari pale. Mwingine aende beach. Kwa hiyo hicho pia kinasaidia kuondoa hasira. Mambo ya kukupa hasira, ya kwanza ni utegevu katika kazi. Unakuta wewe kila ukifika kazini, yani wewe ndio unachakarika, unafanya kazi, mwenzako ka relax, yuko busy na simu, kakaa kila siku yeye aumwa. Kwa hiyo jambo la kupa hasira. Kwa nini mimi kila nikifika kazini mimi ndio ninafanya kazi, yule amekaa tu pale? Kwa hiyo unakuta kila kitu kinakupa hasira. Kwa hiyo tusiwe wategevu katika kazi. Chengine ni dharau kazini. Umefika kazini, unaambia mama msikiliza, wewe nenda kafanya kitu fulani, mimi nafanya kitu fulani, tumalize haraka. Nakwambia sawa. Wewe unaenda kufanya kile kazi yako unamaliza, unafika kule unakuta mwenzako hajashika hata kitu ulichomwambia. Amekaa anajua msingi zake nyingine. Kwa hiyo kile kitu kinakupa hasira. Kwa nini mimi nimemwambia afanye hivi, mimi nifanye hivi, tumalize haraka, mwenzangu ameenda amekaa. Kwa hiyo pia inakusababishia kuwa na hasira. Chengine ni kusingiziwa kitu ambacho hujakifanya au huna. Labda kumetokea issue ya uwizi, basi ni mtu fulani ndo kafanya, afu ikiwa wewe hujafanya. Kwa hiyo kile kitu pia kinakupa hasira. Chengine kinachosababisha kukupa hasira ni kutopewa nafasi ya kujielezea. Kama hivyo hiyo issue ya uwizi umesingiziwa, basi utakiwa usikilize, haya ni kweli umeiba, na wewe ujielezee kama mimi sijaiba, ni hivi na hivi na hivi. Lakini unakuta ile chance pia hupati. Kwa hiyo kile kitu kinazidi kukupa wewe hasira. Ni hayo tu, asanteni.
Hasira ni hali ya mtu kughadhibika au kuchukia kwa kutokana na kitu ambacho labda hajakipenda au hajapendezwa nacho. Kwa hiyo inaweza kumsababisha akawa na hasira. Lakini pia kuna vitu vinasababisha hasira, kwa mfano kupuuzwa. Labda nitolee mfano hii kupuuzwa na maana gani au tuna maana gani katika kujadili issue ya kupuuzwa? Labda katika utendaji wa kazi, labda watu kadhaa wanafanya kazi, alafu ikatokea wengine wamekaa, labda wamewaita njoni tufanye kazi fulani, alafu wale wengine wakaonekana kwamba hawako active kufanya hicho kitu, labda wamewaita mara mbili mara tatu, hawajaonekana, hawajaonyesha hali ya kuweza kufanya kitu ambacho wameambiwa wafanye. Kwa hiyo ni kama wamewapuuza wale wenzao. Sasa wale wenzao kwa sababu wenyewe wanafanya kazi, hao wengine wamekaa, inafanya wale watu ambao wanafanya kazi wakapata hasira kwa sababu wamepuuzwa na wale wengine. Lakini kitu kingine tumejadili fitina.
Fitina inakujaje? Kuna issue za ufitinishaji kazini. Kwa mfano, watu wanaweza kuwa wanazusha maneno ambayo sio ya kweli kwa kumzushia mtu. Labda tutolee mfano, kwa sababu tuko kwenye issue za ufugaji, ikawa wanamzushia mtu kitu kwamba unajua fulani, mimi na wasiwasi itakuwa ndo ameiba zile kuku. Alafu kiuhalisia hajaiba zile kuku, ila lengo tu labda mtu ana ubaya na mtu anataka tu kumgombanisha na wenzie au kumgombanisha na kiongozi wake, kwa analeta maneno ya fitina. Yale yanafanya kwamba yule mtu ambaye amefitinishwa anakuwa na hali ya kuchukia au kuwa na hasira. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kusababisha hasira, hiyo fitina. Lakini kitu kingine ni kutokuheshimiana. Kwa mfano, mtu anaweza akamjibu mtu kwa dharau, labda akamjibu tu anavyoweza kumjibu pasipo kutumia hekima nzuri ya kuongea na mtu, kwa labda akaongea anavyoweza kujisikia. Unajua kuna maneno ambayo labda mimi nikiyasikia lazima yatanikera. Sasa yeye mtu kama hapimi cha kuniambia chochote, labda akaniambia, lazima nitakasirika. Kwa hiyo ni vizuri kwamba watu wakawa wanaangalia kwamba kitu gani naweza nikaongea na mtu, sio kila kitu naweza nikaongea na mtu. Na hii inazingatia rika, lakini pia inaweza ikazingatia cheo, ili kwamba kuweza kuzungumza vitu ambavyo vitakuwa ni vya heshima, kuepuka issue za hasira. Lakini kitu kingine ni kutokujali makubaliano au appointment. Kwa mfano, kwenye business lazima kutakuwa kuna appointment tena nyingi sana, sababu hakuna business ambayo mtaiendesha hakuna appointment. Kwa hiyo labda tuseme tumepanga appointment fulani na tuseme tutakutana mahali fulani kujadili kitu fulani kwa ajili ya kupanga mikakati fulani, labda watu hawajakuja au tuseme wengine wamechelewa kufika. Kwa hiyo inafanya kwamba wale ambao wamefika kwa wakati, labda wamekaa nusu saa wanasubiri, wanapata hasira kwa sababu wako hapo na wana mambo yao mengine tena na wamepanga tukutane kwa muda fulani, hawajafika. Kwa hiyo kutokujali makubaliano kunasababisha hasira kwa watu wale ambao labda wameheshimu na kujali makubaliano yao. Lakini kitu kingine ni dharau. Na dharau inaweza kuangana na kwenye kitu kinaitwa kupuuza. Kama ambavyo nielezea mwanzo, labda mtu hajali, mtu haheshimu, anadharau. Kwa hiyo ikasababisha kwamba mtu akapata hasira kwa yule ambaye amedharauliwa. Lakini tujadili jinsi ya kuzuia hasira. Kitu cha kwanza ni unaweza ukanyamaza wakati umekasirishwa, kwa sababu mara nyingi unapokuwa na hasira huwezi ukaamua jambo jema. Unapokuwa na hasira unaweza ukatamka vyovyote, na wakati mwingine hata mtu sio mtukanaji, lakini akiwa amekasirika anaweza akatukana. Kwa hiyo ili kuepuka hiyo kitu ni vizuri akanyamaza kwanza wakati huo, ili akatafuta hekima njema ya kuweza kuzungumza, na ili kwamba isije kumletea matokeo hasi wakati wa kukasirika kwake. Kwa hiyo tukasema ni vizuri mtu akanyamaza kwa muda, afu baadaye anaweza akapata hekima nzuri ya kuweza kusolve hicho kitu. Lakini kitu kingine ni unaweza ukaondoka eneo la tukio kwa muda. Sasa hii inaweza ikategemeana, yamkini unaongea na baba yako au ni mama yako au ni mtu anayekuzidi, halafu ukaondoka kidogo inaweza ikaleta shida, lakini unaweza ukaangalia mazingira kwamba niondoke kwa namna gani. Unaweza ukaondoka hapo kwa kukasirika, unaweza ukasababisha labda kama ni mtu amekasirika ukamzidishia hasira pia. Lakini ukaangalia kwamba ni namna gani naweza nikatoka eneo la tukio, labda akazungumza kidogo ukaona kuna hali ya utulivu, kabla ya kujibu ukatoka eneo la tukio, usijibu chochote, ukakaa mahali ukatulia, na baadaye ukapata hekima njema ya kuweza kusolve hiyo. Inaweza ikasababisha na wewe pia usiendelee kuchochea hasira. Lakini kitu kingine ni kufanya kitu ambacho unaweza kuwa unakipenda kwa wakati huo, kama ambavyo kuna mwingine pia alitoa hii pointi. Labda tuseme kuna mwingine huwa anapenda kuangalia vichekesho, anaweza akaingia labda akaingia TikTok akawa tu anapita pita anaangalia, hata akapata kitu ambacho atarefresh, kwa hiyo kikawa kimemsaidia kupunguza ile tension ya hasira. Na watu wengine, mwingine anapendelea vitu tofauti tofauti, mwingine atacheza, mwingine atafanya hivi na vile. Wengine wanasema kukimbia, lakini mimi sielewi kwamba kama nina hasira naweza nikaanza kutrot, lakini inategemeana. Watu wanafanya vitu tofauti tofauti. Labda anapenda hivyo anaweza akafanya hivyo, mwingine anapenda hivyo atafanya vile. Hiyo inasaidia kupunguza hasira. Lakini kitu kingine, kuepuka hasira. Kitu kingine ni kupunguza maneno ya utani, kwa sababu unakuta watu wanataniana mpaka kiasi cha kwamba wanasababisha hasira kwa mtu mwingine. Kuna wengine hawapendi utani short, yani maneno fulani hivi, utani fulani ambao haufai huwa hawapendi. Wanapenda vitu serious, wanapenda vitu ambavyo vina kima tu vizuri, lakini maneno fulani ambayo yanakera hawapendi kuyasikia. Kwa ni kuepuka utani ambao unasababisha hasira. Lakini nisogee mwishoni kabisa kwenye kipengele cha hasira inaathiri vipi utendaji. Kwanza tunasema hasira ni hasara. Mtu unapokuwa na hasira huwezi ukafanya vitu vizuri. Kwa kule kutokufanya vitu ambavyo ni vizuri, unaweza kusababisha hasara pia katika utendaji wako. Labda tuseme una hasira alafu uko kazini.
Labda tuseme labda in short, labda nitoe mfano, uko bandani alafu una hasira, uweze ukawa makini, utatembea hata utakanyaga kifaranga hapo, kwa sababu akili zako, fikra zako ziko kwenye kile kitu ambacho kimekuuzi. Kwa hiyo kutokana na ile unaweza ukasababisha hasara pia katika utendaji wako, kwa kusababisha hata kuongeza mortality katika ufugaji kwa wale ambao tunafuga vifaranga vidogo kama sisi. Sababu mimi ninawaza tu jinsi ambavyo umenikasirisha, alafu natembea hapo siko makini, vile vifaranga vidogo kukanyaga ni rahisi sana. Kwa hiyo unakuta umesababisha hasara pia kwa kifo. Kitu kingine, hasira zinapelekea maamuzi mabaya, na pia hasira husababisha uharibifu wa kifikra. Hii niseme uharibifu wa kifikra, labda ninapokuwa mimi nimekasirika, zile fikra njema zisiwepo, labda mimi umenikasirisha. Kwa fikra ambazo zinakuja hapo kwa sababu ni za hasira, ni za kufanya maamuzi ambayo ni negative kwa sababu ya hasira. Kwa sababu mnapokuwa na hasira huwezi ukafanya vitu positive, unawaza tu negative, labda nimpige kofi, labda sijui nimfanye hivi. Kwa hiyo unakuta fikra zako zinaharibika kwa wakati huo kwa kufanya vitu vibaya kwa sababu umekasirika. Sasa hii ni kwenye namna gani hasira zinaathiri utendaji. Basi sisi tumeishia hapo.
Mimi moja kwa moja nitaenda kwenye pointi zinazopelekea hasira. Kitu cha kwanza ni kutokuelewana. Kutokuelewana pia kunapelekea hasira. Kwa hiyo kama mtu unamchukia, ukimuona tu, yani automatically ukimuona tu vile unaweza kupata hasira kwa sababu unamchukia. Kitu chingine ni chuki binafsi. Chuki binafsi pia inapelekea hasira. Kivipi chuki binafsi inapelekea hasira? Hasa kwa sisi wadada inatokea unasema tu mtu fulani namchukia, yani imetokea tu basi namchukia. Kwani unamchukia tu mtu bila sababu. Kwa hiyo ukimuona niwe tu unapatwa na hasira kwa sababu tu umetokea kumchukia. Kwa hiyo pia inapelekea hasira. Chengine kinachopelekea hasira ni ugonjwa. Unaweza kuwa na ugonjwa na kusumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo bila yani hujapata matibabu kwa muda mrefu au matibabu unayo lakini hauna dalili yoyote ya kupona, pia inapelekea hasira. Kwa hiyo kama uko kazini inapelekea nini? Mitafaruku. Kwa hiyo inatokea migogoro ya bila sababu. Ubishani pia inapelekea hasira. Unaweza kumwambia mtu kitu labda kutokuelewa tu, yani mkabishana, ni kitu tu cha kunani cha kuelezana ni hivi basi mkagombana pale, huwa nasema hivi nasema hivi, kwa hiyo pia inapelekea hasira. Sababu au njia za kutatua hasira ni kusamehe, kupuuzia, kulia, pia inapelekea hasira, inapelekea nani kuondoa hasira. Asanteni.
Hasira inatokea pale mtu ambapo atapata jambo ambalo hakupendezewa nalo, yaani kwa kifupi. Na sababu zinazosababisha au zinapelekea mtu kupata hasira, kwa kweli kauli mbaya. Mimi nimekuja hapa na bidhaa yangu na kuambia, unanijibu kauli mbaya, nitapata hasira, lakini nitavumilia kwa sababu nafanya biashara. Dharau kazini na sehemu zingine pia, unakuta mtu namwambia bwana, hii bidhaa yetu ili iwe bora tufanye kitu fulani au tufuge vizuri au leking fanya vizuri, mtu anakupandisha na kushusha, dharau nyingi. Kumbuka tunapofanya hivyo bidhaa yetu inashuka. Kingine mabishano. Pengine tunafanya kazi au biashara, sisi wote ni wafanya biashara, tulikuwa tu mteja au tuongee naye vizuri, wewe mimi, wewe mimi, wewe. Sasa mabishano si mazuri, tunapoteza wateja na kazi pia inakuwa mbaya. Katika eneo la kazi au biashara, ikitokea kama mtu kakwaza, cha kwanza mimi naona bora kupuzia. Yaani unafanya kama hujasikia hivi, kama mtu kakwambia jambo baya au limetokea, ni unapuuzia, yani hujasikia hivyo. Alafu pia unaweza ukakaa kimya, pia ni jibu tosha hilo. Alafu kingine unaweza ukanywa maji. Ukinywa maji mingi kwa kweli hasira zinaondoka.
Hasira ni hisia mbaya zinazomjia mtu baada ya kupata jambo ambalo halimpendezi. Kwa upande wetu sisi tumeona hiyo ndio maana ya hasira. Lakini tukaja tukaona kwa nini mtu anapata hasira. Tunapatwa na hasira ni kwa sababu kuto kukubaliana na jambo linalokukuta ama unalofanyiwa na mtu ama we mwenyewe binafsi. Kwa kumbe tunapatwa na hasira kwa sababu hatukubali mambo ambayo tunafanyiwa au tunaelezwa. Sometimes kuna mengine huwa ni ya kweli unayafanya, unaambiwa, lakini kwa sababu hujayakubali ndipo unapatwa na hasira. Na ndio maana unajikuta jambo hilo hilo moja unaweza ukamwambia mheshimiwa hapa asikasirike, lakini hilo hilo naweza nikaambiwa mimi likanikasirisha. Kwa hiyo tunatofautiana hapo. Hasira ni ile kitendo cha kwa nini tunapata hasira? Ni kwa sababu tunashindwa kukubali mambo ambayo tunafanyiwa ama sisi wenyewe tunayafanya. Kwa hiyo tukaangalia mambo gani sana yanasababisha hasira. Mambo yapo mengi sana. Mengi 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 mengi. Mengine asilimia kubwa yameshaelezwa hapa.
Lakini na mimi sitotoka nje na ambayo yameelezwa. Kwanza ni tumejaribu kuziainisha. Kuna sababu nyingine ni za kiuchumi zaidi, mtu unakuta umekosa hata fedha, wajikuta tu unapatwa na hasira. Pengine ulitaka kufanya jambo fulani kwa wakati huo ukakosa fedha, ukapatwa na hasira. Lakini sababu nyingine kudharauliwa, matusi, pengine umetukanwa, kusemwa vibaya, pengine kila unapopita amemwona yule, hiyo nayo pia inachangia mtu anajikuta anapatwa na hasira. Fitna, wizi, vyote hivi ni sababu ambazo zinatusababisha tukapatwa na hasira. Lakini kuna maradhi, kuna watu wanaugua, inawezekana pia kwa muda mrefu, kwa ile hali ikamtawala mpaka kisaikolojia, akajikuta anytime yeye ni mtu wa hasira kwa sababu hajakubaliana na kile kitu ambacho yupo nacho. Kwa hiyo unajikuta hata ukamsemesha jambo fulani tu akakujibu vibaya, pengine hata asikujibu, akajikuta yeye ni mtu wa kuchukia muda wote. Kwa hiyo sometimes maradhi nayo husababisha watu kupatwa na hasira. Lakini pia kuna kushindwa kufikia malengo. Kwa kuna muda una struggle wewe, lakini kila unapopambana hufiki kule unapopahitaji. Kwa kuna wakati kwa sababu huamini sasa mimi natakiwa kufika pale, pengine labda njia zako ulizotumia si sahihi, lakini kwa sababu kukaa kukubali kwamba pengine njia zangu si sawa, ukajikuta unaamini nilitakiwa kufika pale, mwisho siku unajikuta unapatwa na hasira. Lakini twende sasa ni namna gani ya kuweza kusimamia hizi hasira zetu. Kwanza, pengine kama kuna sehemu upo mtu kakufanyia jambo fulani, tunashauriwa pengine hata kuondoka hilo eneo ili kuweza kusababisha kutokufanya vitu vingine ambavyo si sawa. Lakini pia kufanya mazoezi. Nafikiri nalo pia limeelezwa na mimi najaribu kulieleza. Mazoezi tunasema ni tiba kwa watu wa afya pia wanaelewa. Kwa hiyo pia inawezekana pia ni tiba hata ya akili, kwa sababu swala la hisia, swala la hasira huwa linaenda linahusisha swala la hisia. Kwa moja kwa moja linaenda swala la akili. Kwa hiyo unapofanya mazoezi, mwili unapoenda kuchangamka, damu inapochemka, unajikuta mawazo yale yanaondoka. Lakini swala jingine ni kufanya jambo unalolipenda. Kama umekwazwa, umepatwa na hasira, basi jitahidi kufanya lile unalolipenda. Kuna wengine hupenda kusikiliza music anapokwazwa, wengine hupenda kuangalia TV. Basi jitahidi unapopatwa na hasira, jitahidi kufanya jambo unalolipenda. Lakini kitu kingine, kujipa muda binafsi. Hii ni muda sasa hata wa kurelax wewe mwenyewe. Mtu kakufanyia jambo, jitahidi kaa peke yako, jitathmini, niliyoambiwa kweli ni sawa? Kama ni sawa, basi tafuta means ya kutatua ili wakati mwingine lisiweze kukupa hasira. Lakini kitu kingine, kuepuka lawama. Huwa tunalaumu sana. Kwa mwisho wa siku sasa, hata kama unaambiwa jambo la kweli, litaendelea kukupa hasira kwa sababu unalawama kila saa, unalaumu kila kitu, unalaumu kila kitu. Kwa mwisho wa siku hii pia nayo ni sehemu, tukiepuka hizi lawama tutajikuta hatupatwi na hasira. Umeshindwa kufanya jambo lako wewe msingi la kukupa maendeleo, unalaumu, unapatwa na hasira. Kwa kitu kingine ni kuepuka vinyongo. Huwa tunaweka sana vitu moyoni. Hii nayo pia inasababisha hasira.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.